لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ndugu zangu wapendwa, nikianzia na viongozi wa kanisa hili ambao mmetualika na pia waumini wa kanisa hili, natoa shukrani zangu za dhati kwa moyo wenu wa upendo ambao mmetuchagua sisi kuja kuchangia nanyi hafla hii ya kuendeleza na kustawisha amani. Mwenyezi Mungu aliiumba dunia hii kwa amani na upendo. Wale watu aliwatuma kuja kutufundisha binadamu namna ya kuishi, wote wale walifundisha namna tutakavyoweza kuishi kwa amani na upendo, kuanzia Adam, Nuhu, Ibrahim, mitume wote wa Mwenyezi Mungu zaidi ya 120,000 waliokwisha. Hawa wote walikuja kutuongoza katika njia ya amani. Kwa hiyo kila mtume wa Mwenyezi Mungu alikuja kufundisha njia ile, njia ile ambayo inaongoza kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye upendo, Mwenyezi Mungu aliye amani.
Amen.
Kwa hiyo tunapokusanyika hapa na watu wenye shauku kama hii, ni burudani kubwa ya kiroho, na kulingana na mafundisho yetu ya Kiislamu kwenye hafla za namna hii ambapo Mwenyezi Mungu wa amani na upendo anatajwa, malaika wa Mwenyezi Mungu huwa tayari wamekwishateremka na kufunikiza mbawa zao juu yetu sote.
Amen.
Kwa hiyo hamuoni malaika wa Mwenyezi Mungu, lakini wako hapa tayari, wametumwa na Mwenyezi Mungu mahsusi kuja kusikiliza yale tunayoyasema ya kustawisha amani na upendo ambavyo vimechipukia kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ulimwengu huu umepita katika zama mbalimbali. Mwenyezi Mungu alimuumba Iblis. Huyu Iblis aliumbwa kama mtihani. Unapotaka kupanda daraja lolote lile, hata ukitaka kwenda chuo kikuu ni lazima ufanye mtihani. Ukipasi mtihani, unapanda daraja na kupata makamu ya juu, kupata elimu ya juu, kupata heshima ya juu, lakini ni lazima ushinde mtihani. Kwa hiyo Ibilisi aliumbwa na Mwenyezi Mungu kuwa mtihani kwa ajili yetu. Mungu anasema inna hadainahu sabila imma shakira imma kafura, hakika tumemuumbia mwanadamu njia, Sasa ni yeye mwenyewe ashukuru na kuifuata njia ile au akufuru. Iblis yeye aliumbwa kama mtihani, amesema kwamba atakaa katika njia ile na kuweza kuwarubuni watu, kuwatoa watu katika njia ile. Mwenyezi Mungu akamwambia, waja wangu wa kweli hautowapata hata ufanye nini, lakini wale wasiokuwa waja wangu hao basi nitakuchukueni wote nyinyi nikuwekeni motoni, lakini wale waja wangu wa kweli hautoweza kufanikiwa kuwapata. Njia hiyo ndio iliyofundishwa na Adam na mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Kila mtume wa Mwenyezi Mungu alikuja kufundisha njia inayoongoza watu kwa Mwenyezi Mungu, na njia hiyo sio lele mama, kwa sababu yuko Ibilisi anatumia kila nyenzo kuhakikisha kwamba watu wasipite katika njia ile. Kwa hiyo unatakiwa uwe imara kweli kweli kiroho ili uweze kupenya katika njia hiyo inaitwa njia iliyonyoka, njia ya uzima, njia ya kweli. Ndio maana Yesu alisema mimi ndiyo njia. Kwa hiyo ukimfuata Yesu sasa, basi utapita katika njia, na kusudio la kuja kutumwa Yesu ilikuwa ni hii. Mayahudi wakawa wamekwisha iharibu kabisa ile Taurati, wameingiza mambo yao kadha wa kadha, waandishi na Mafarisayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamtuma Yesu mahsusi, nenda akawarudishe hawa kondoo katika njia ile ambayo ililetwa na manabii wote. Musa alileta njia ile kupitia Taurati. Hawa wameshakwenda mbali na njia hii, wanawatoa watu nje ya njia hii. Yesu aliwakuta wana wa Israeli wamekuwa ma-extremist, kama tunavyoona ma-extremist waliopo katika siku zetu za leo. Musa alipokuja, kulingana na mafundisho ya Qur'ani tukufu, alileta mafundisho ya jino kwa jino, na pia alileta mafundisho ya kusamehe. Yote ilikuwemo katika Torati. Lakini wakati ule Wayahudi walikuwa wameshapitisha karne kadhaa chini ya utumwa wa kina Farao. Kwa hiyo Musa alipofanikishwa na Mwenyezi Mungu kuachisha huru wana wa Israeli, walikuwa ni wana wa Israeli waliokuwa na athari za utumwa wa karne na karne, walikuwa na ile hali ya kujihisi duni, walikuwa ni waoga. Mtu mwoga anaweza kusema bwana, unaweza kumpiga kibao, kampiga konzi, akasema nimekusamehe kwa sababu ya uovu. Sema nikifurukuta hapa nitapigwa na mateke na kichwa na ngumi, lakini bwana nimekusamehe, lakini hajasamehewa. Kwa hiyo kutokana na mazingira yale aliyokuta nayo wana wa Israeli, ikabidi aweke mkazo sana kwenye fundisho la kisasi, jino kwa jino, pua kwa pua, jicho kwa jicho, ili kuwafanya wale wawe imara. Kwa hiyo sio kwamba hakukuwa na fundisho la kusamehe, lakini wakati ule aliweka mkazo sana kulingana na hali ya wana wa Israeli ya unyonge uliokuwa nao wakati ule. Kwa hiyo ikiwa ngumi ngumi, kichwa kichwa, na kweli wakapata ushupavu ule wana wa Israeli, na ile miaka waliokaa jangwani wakapata ujasiri wa hali ya juu sana. Lakini kama ilivyo ada na desturi ya Ibilisi, humo naye akapenya. Ikafika zama wale sasa wakatoka nje ya njia ile, ikawa sasa mtu akikupiga ngumi moja, ngumi mbili, unamjibu, ikawa tatu. Sasa badala ya jino kwa jino ikawa jino kwa meno. Na hii ndio hali tunaona nayo Wayahudi mpaka leo. Kule Waisraeli, wa Palestina wale wakimuua Myahudi mmoja, basi ule usiku kucha ule wakina mama wa Kipalestina wanaomba dua, sababu wanajua sasa hapa ni karibu mtaa mzima utateketezwa. Hii ndio hali aliyokuta nayo Yesu.
Wana wa Israeli wakati ule. Kwa hiyo Yesu yeye akaja kuleta mafundisho yale yale. Sasa hawa Wayahudi ilifika wakati fulani wakaona sasa hili fundisho la kusamehe fundisho la kipuuzi sana, yaani wewe mtu piga alafu unamsamehe, akili haingii akilini. Kwa hiyo badala ya jino kwa jino wakaweka jino kwa meno, na ile fundisho la kusamehe wakalifuta kabisa. Kwa hiyo hawa watu waliokuja wakakuta hakuna fundisho hili, ni jino kwa meno. Ndipo Yesu akarudi sasa kuja kuwarudisha katika mstari, sema mimi ndio njia ya uzima na ndio mpaka mimi nitaokoka. Kwambia mtu akikupiga kofi shavu hili, mgeuzie na shavu hili. Hili lilikuwa ni fundisho zuri sana la kusamehe. Lakini Mayahudi waliokuwa na mioyo migumu, waliokuwa maextremists, waliokuwa na siasa kali, waliokuwa na mienendo mikali ya kidini ya ushabiki wakati ule, wakaona hili ni fundisho la kikafiri. Nasema wewe unakufuru, unaleta mafundisho yasiyo ya haki. Yaani mtu akupige kofi alafu ungeuzie na shavu la pili. Kwa hiyo akapata shida sana Yesu. Wayahudi wakashambulia sana mpaka wakataka kifo cha laana kitolewa ili uthibitishe ulimwengu kwamba yule hakuwa nabii mkweli. Kwanza anabadili mafundisho haya, lakini yale ndio mafundisho aliyotumwa nayo kwa Mwenyezi Mungu ili kustawisha amani na upendo. Kwa hiyo Yesu ilimchukua muda mrefu, sio kama Musa. Musa ilichukua muda kidogo, wakaweza kupata utawala katika muda mfupi, lakini Yesu ilibidi ipite karne kadhaa. Waliendelea kuteswa mpaka kukimbilia kwenye mapango yale catacomb na nini, na Mwenyezi Mungu amewasifu sana Yesu na wale wafuasi wake walikuwa na subira ya hali ya juu, walikuwa wacha Mungu, waliona kwamba haiwezekani kumwacha Mwenyezi Mungu hata kama tupate shida namna gani. Kwa hiyo walikwenda mapangoni mle wanaitwa Ashabul Kahf, watu wa mapangoni ambao walikuwa wakijificha kwa karne na karne, mpaka baada ya karne tatu alipojiunga na Ukristo mfalme Constantine, hapo dini ikawa ndio ya taifa, na hapo ndipo wakaanza kupumua. Lakini hii miaka 300 waliishi kwa shida sana, lakini kwa sababu wao walikuwa wamemfuata mwana mfalme wa amani aliyekuja kustawisha amani na upendo, wakasema sisi tutakubali dhila na shida zote hizi ili kuweza kustawisha amani na upendo. Akawalea watu kweli, wakawa wacha Mungu wa kweli. Wale watu waliokuwa watu wa kidunia wakaota mbawa za kiroho, wakageuka kuwa ndege wa kiroho, wakaruka katika anga za kiroho, wakaanza kuona ndoto za kweli, dua zao zikaanza kupokelewa na Mwenyezi Mungu, wakawa wapenzi wa Mungu, wakiomba jambo Mungu analitekeleza. Yesu alifanikiwa kuunda watu wa namna ile. Mitume wa Mwenyezi Mungu wote walifanikiwa kuunda watu wa namna ile, watu wenye upendo, watu wenye uchamungu, watu wenye amani. Na ilibidi wajitoe muhanga ili kustawisha amani. Damu nyingi sana ilimwagika. Tunaelewa namna gani iliwakuta wafuasi wa Yesu. Walikuwa wanatolewa na wale wafalme wa Kirumi, wanaingizwa katika viwanja vile vya michezo, halafu wanafunguliwa simba waliokuwa na njaa, wamewekwa na njaa mahususi, na wanakwenda kuwararua wale, lakini waliendelea kushikamana na imani yao. Manabii wengi wa Mwenyezi Mungu watu walikutana na hali kama hii ili kufanya nini? Kustawisha amani na upendo wa kudumu. Yesu alifanikisha hilo kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Leo wale watu waliomweka msalabani wakitaka kumfisha kifo cha laana, leo ni wanyonge mbele ya wafuasi wa Yesu. Israel kama inaweza kustawi kule Israel ni kutokana na msaada wa wafuasi wa Yesu, wa Marekani, wa Faransa, wa Uingereza. Siku atakaposema sasa basi hakuna Myahudi hata mmoja atakayebakia pale. Hawa wameipataje nguvu hii?
Wamepata nguvu hii kwa sababu ya subira walioonyesha, subira ile iliyofundishwa na Yesu. Yesu, kama ilivyokuwa manabii wengine wote waliopita, walitoa bishara kuhusiana na zama zetu hizi tulizo nazo leo. Zitakuwa ni zama mbaya sana ambazo hazijawahi kutokea katika ulimwengu. Ni zama ambapo kutakuwa na vita kati ya Mwenyezi Mungu na Lucifer, Iblis, kwa miaka 1000. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kila nabii aliwaonya watu wake kuhusiana na fitna za Masihu Dajjal ambaye atakayekuja katika siku za akhiru zaman. Hizi siku zetu ndizo zinaitwa siku za akhiru zaman, siku za mwisho. Anasema hata mimi na kutahadharisheni na fitna ya huyo Antichrist, huyo Lucifer, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema huyo alikuwa na nguvu kubwa sana na akapotosha watu wengi sana, lakini wale watakaokuwa na subira na kumwangukia Mwenyezi Mungu wataiona nuru ile, wataweza na watapewa nyenzo za kuweza kupambana na yule adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni lazima tujitambue leo tuko katika zama hizi zinaitwa zama za akhiru zaman. Ni zama ambazo manabii wengi sana walitoa bishara ya kuja tena katika zama hizi, kuja kupambana na huyo Lucifer. Ukifungua vitabu vya Budha utakuta Budha anasema kwamba katika zama hizi atakuja. Kwa hiyo wafuasi wa Budha wanamsubiri Budha kuja katika zama hizi hizi, kuja kuwasaidia wafuasi wa Budha kuifuata njia iliyokuwa sahihi na kuja kuweza kuwasaidia kupambana na yule Lucifer atakayekuwepo katika zama hizi. Ukisoma vitabu vya Zoroaster pia wana bishara ya Zoroaster kuja tena katika zama hizi. Vitabu vya Masinga Singa, vitabu vya Mabaniani, kuna bishara tena ya kuja Krishna katika zama hizi. Kisoma Qur'ani pia, kisoma Biblia pia, Yesu pia alisema atakuja tena katika zama hizi. Fungua Mathayo 24 mstari kadha wa kadha. Kiasi kwamba mpaka aliulizwa ishara za kuja kwako, akasema mtasikia tetesi habari za vita, nchi kupigana na nchi, watu wa nchi moja kupigana wenyewe kwa wenyewe, matetemeko ya ardhi, mafuriko, maradhi, ukame, kila aina ya mabalaa yatakuwepo siku hiyo. Na akatahadharisha watakuja wengi wa uongo wakati huo, kila mtu atasema mimi ndio yule Kristo, wengine watasema mimi ndio yule Buddha, yule Krishna, yani mradi tutakuwa na staili hizo. Akasema tahadharini, wengi uongo watakuja na watafanya maajabu na kuwapoteza hata wateule. Mteule ni nani? Mteule ni mtu kama nyinyi hapo na sisi ambao tunamtafuta Mwenyezi Mungu sincerely. Unaweza akili yako mtu ikashindwa pengine kumpata sawa sawa, lakini ile sincerity yako unaweza ukaelezeshwa na mtu. Anaweza mtu akaja na elimu ya abracadabra, akaja hapa akafanya fanya hivi, kuna imetokea joka. Sasa ili kuja Roho Mtakatifu, kumbe katumia elimu fulani. Anaweza akaja mtu mwingine ametumia elimu ya mesmerism. Mesmerism ni ile elimu ya nguvu ya macho. Inasemekana chatu anayo nguvu hiyo. Chatu akishamuona mbwa, mbwa ana ujanja. Sema shokutana macho tu, basi mbwa mwenyewe anajipeleka, analiwa. Wako binadamu wanazo nguvu, wanaitwa crystal gazers. Toka kuzaliwa, hii ni nature yao.
Naweza kumtazama ndugu yangu pale, mimi hapa hapa kasema hivi kimoyo moyo tu, nasema yule bwana sasa mimi nataka nimfanye adensi hapa, kimoyo moyo tunasema yes, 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 bila ya kusikia, lakini mkamwona hapa ananyanyuka naanza kudensi, kila mtu mkashangaa. Watu wa namna hiyo wako, watu wa namna hiyo. Anaweza mtu akachukua glasi ile hapo akaitazama ile glasi mpaka ikavunjika, au akaitembeza, nasema unaona Mungu amenirushia Roho Mtakatifu kadhalika. Sasa wateule wakawa sasa litahadharisha, anasema wengi wa namna hiyo watakuja watafanya maajabu na kuwapoteza mpaka wateule. Anasema akikwambieni yuko jangwani msitoke, akikwambieni yuko barazani msitoke. Halafu akaeleza sasa alama ya kumtambua yeye, akasema kama vile umeme uonekanavyo kutoka mashariki hadi magharibi, ndivyo hivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Umeme wa radi huwa unaonekana mbinguni. Haya maajabu ya kuwapoteza wateule huwa yanafanyika hapa ardhini, ambapo mtu yote anaweza akajifunza, lakini umeme wa radi kule hakuna mtu anaweza akafoja. Unaona ishara yangu, isipokuwa yule ambaye ametumwa kweli kwa Mwenyezi Mungu, vigezo vyote vitatimia kwa ajili yake. Kwa hiyo katika Mathayo 24 alifafanua vizuri, kule mbele anaendelea kufafanua zaidi, anasema na jua litakapotiwa kiza na mwezi utakapoacha kutoa nuru yake na nyota zinaanguka. Sasa hili ni fumbo. Safari fulani Yesu alisema kwamba bado nikale ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, lakini atakapokuja Roho wa kweli, yeye atakuelezeni ukweli wote, atafafanua. Roho wa kweli ni yule mtu aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye anateremkiwa na malaika Gabriel mara kwa mara. Huyo ataeleza kweli yote kwa bayana na kwa ufasaha. Sasa hapa imebaki fumbo, jua likitiwa kiza hakuna uhai utakayebaki. Nani atakayemshuhudia Yesu kuja mara pili? Mwezi ukiacha kutoa nuru yake, nyota zikianguka. Hebu fikiria, nyota moja ni kubwa mara nyingi sana kuliko dunia yetu. Nyota moja ikianguka hapa duniani, hakuna ambaye atakayesalimika, dunia yote itafunika. Nani atakayebaki kumwona Yesu? Kwa hiyo hizi ni lugha za mafumbo ambazo zinakuwa ni kawaida sana katika maandiko matakatifu. Katika maandiko matakatifu, jua huwa linakuwa ni nabii yule au mtume yule wa Mwenyezi Mungu ambaye analeta sheria mpya, yaani anakuwa ni source ya nuru, kama vile jua linatoa nuru. Halafu hapo manabii, kwa mfano Musa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa walileta sheria mpya. Halafu kunakuwa na manabii wao hawaleti sheria mpya, wanakuja kuwaongoza wafuasi wao wafuate sheria ile ile. Hawa wamefananishwa na mwezi. Mwezi unapokea nuru kutoka kwenye jua. Sisi tunauona usiku umewaka, lakini ile ni reflection, akisi ya mwanga wa jua ambayo tunauona au kwa upande wa pili kule. Sasa tunaona mwezi tunadhani unawaka, lakini kwa hakika huwaki. Kwa hiyo manabii wale ambao wanafuata sheria za manabii wengine, wamekuta miongozo, wamekuja kuwarudisha watu, hao wanaitwa mwezi au miezi. Yesu alisema wale Wayahudi walipoona kwamba anasema mtu akupiga kofi shavu hili umwekee shavu la pili, wakasema huyu anabadili. Hapa anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati au manabii, la, bali kutimiliza. Na akasema yeyote yule ambaye atakayetengua sawa sawa na chembe ya haradali, huyo atakuwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo alikuja kuwarudisha wana wa Israeli katika mafundisho ya asili ya Taurati. Sasa nyota au sayari huwa inamaanisha wale wanazuoni wa dini ambao wamebeba dhamana ya kuiangaza nuru ya kimbingu ya nabii yule aliyeleta sheria na wale manabii waliokuja kurudisha watu katika sheria ile. Hawa wanazuoni Shehe, mapadri, wachungaji, marabai, manani, hawa wote wanajulikana kama nyota. Sasa alama ya zama zetu hizi imeelezwa ni kwamba nyota zitaanguka. Yaani nyota zinatakiwa zikae juu kule ziweze kupata mwanga kutoka kwenye jua na kuangaza, yaani zisayari. Lakini zitakuwa zimeanguka, mradi wake ni kwamba hawa wanazuoni wa kidini watakuwa wameiangukia tamaa za dunia, watakuwa wanaitumia dini kwa ajili ya maslahi. Watakuwepo wanazuoni, sio wote, watakuwepo namna hiyo toka kila mara, na hii hali tumeiona leo na nyingi sana inamwagwa na wanazuoni wa namna hiyo, wanatoa fatwa za ajabu ajabu kabisa, kama mnavyoshuhudia leo kule watu wanachinjana kule Mashariki ya Kati. Tunashuhudia leo namna gani nchi za magharibi pia zinavyokwenda kupora. Sasa matokeo yake inakuwa ni sasa nyota kuanguka, mradi wake ndio. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuja kama nabii yule ambaye alitabiriwa na manabii wote kuja kukamilisha sheria ya kimbingu. Kila nabii alitumwa na alipewa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani, na hao wote walitoa bishara kwamba atakuja mtume katika zama fulani. Mtume huyu atakuwa mkuu, kwa hakika atakusanya mafundisho ya manabii wote. Huyu atakuwa ni mtume kwa ajili ya watu wote. Kumbukumbu la Torati, Nabii Musa chini ya mlima wa Horeb. Fungua Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 18. Pale wana wa Israeli walipokataa kusikiza neno la Mungu chini ya mlima Horeb, lilipotokea tetemeko kubwa la ardhi, Mungu akawakasirikia kwa kukataa kusikia neno lake. Akamwambia Musa, wametenda vyema kunena walivyonena, nami nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, na yeyote atakayekataa lile atakalonena yule kwa jina langu nitalitaka kwake. Sio neno kwa neno nimevyosema, nimejitahidi kwa kiasi fulani nimeweza kukumbuka, lakini hii uzuri wa Biblia, kila mmoja anaelewa hicho kifungu kipi. Shehe hapa pengine amepachika hichi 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 na hiki, lakini essence ni hiyo kwamba Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu atatokea nabii miongoni mwa ndugu za wana wa Israeli. Ndugu za wana wa Israeli ni nani? Ni wana wa Ismail. Abrahamu alikuwa na watoto wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa Ishmael, wa pili alikuwa anaitwa Ishaq. Baada ya miaka 14 alizaliwa Ishaq. Ishaq ndio alizaliwa hao wana wa Israeli ambao walitokea manabii kadhaa wana wa Israeli akiwemo Yesu pia. Ishmael ndio alizaliwa hao Waarabu kutokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ile bishara nisema nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Huyo atakuwa ni nabii ambaye kila atakalotamka itakuwa ni wahi, ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akasema, mimi Mwenyezi Mungu amenituma na mimi ndio nimekuja kutimiza bishara ile, nimekuja kwa ajili ya wanadamu wote. Ule upendo aliofundisha Yesu, basi mimi nimekuja kuendeleza upendo, amani ile aliyokuja kuifundisha Yesu, basi Mwenyezi Mungu amenipa ufunuo zaidi ili kuweza kuendeleza wote. Na kama vile Yesu mwenyewe alivyowaambia wafuasi wake kwamba ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, ninatakapokuja Roho wa kweli atakuelezeni kweli yote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenipa mimi kweli yote kupitia Qur'ani hii tukufu na mafundisho haya ya dini ya Kiislamu, kweli ambayo kwa hakika kila yule ambaye ataichunguza kwa makini atakuta kwamba kwa kweli hii ni dini yangu mimi, au Muislamu au Mkristo au Myahudi, akizama ndani. Shida ni kwamba tusitizame Uislamu Kwa mafundisho ya mashehe waliopotoka ambao wamekwama wanamwaga damu za watu huru kwa kutumia fatwa potofu ambazo wanapindisha mafundisho. Lakini kama utakwenda na kuzama ndani, kwa mfano jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, ukatazama Uislamu unaofundishwa na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, utaona mvuto uliopo ndani. Na ndio maana mchungaji wetu daima yuko pamoja nasi, kwa sababu amekuja mpaka kwenye kwamba maneno yetu, wanakuja wanatazama, wanaona kweli jamani, kama kuna upendo, kama kuna dini yenye upendo, kwa hakika hii ni dini. Lakini sasa ni lazima ujue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatoa tahadhari, alishasema itafika zama hizi, zama zetu hizi, umati wangu utagawanyika katika makundi 73, yote itakuwa motoni isipokuwa kundi moja tu. Alipoulizwa ni kundi gani, akasema kundi lile litakalikuwa kama mimi na masahaba zangu. Kundi hilo litakuwa na khalifa, litakuwa na imamu, litakuwa nafuata mafundisho sahihi yale niliyofundisha mimi. Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ni jumuiya hii ambayo imekuja kufundisha yale mafundisho asili aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho asili yaliyofundishwa na Yesu, Musa, Zoroaster, sijui wakina Buddha, kina Krishna. Hawa wote walikuwa ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, walitumwa kuja kuwaongoza watu wao katika njia sahihi, na hawa wote walitoa bishara. Qur'ani tukufu inatupa sisi habari kwamba Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote akiwemo Yesu, Musa mpaka Muhammad mwenyewe. Qur'ani inasema idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi na manabii wote, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Yaani Mungu anasema nikisha wapeni kitabu na hekima. Wote tunaelewa mitume mbalimbali walipewa sheria mbalimbali. Kukamilishwa kupitia kitabu kile ilikuwa ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo sheria zote zile zikawa zimekusanyishwa ndani ya sheria za dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ukitizama Qur'ani, mafundisho ya Kiislamu, utakuta mambo aliyofundishwa Musa, aliyofundishwa Harun, aliyofundisha Isa, aliyofundisha manabii mbalimbali. Yote haya Mwenyezi Mungu ameyakusanya humo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote, lama ataitukum min kitabu wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma jaakum rasul, kisha wafieni mtume, kisha wafieni mtume baada ya kukamilishwa kupewa kitabu hicho. Musaddiqun lima maakum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi. Huyo hatakuja kukadhibisha, atakuja kusadikisha ya Yesu, ya Musa, ya Zoroaster, ya Krishna na nani, huyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tu'minunna bihi, ni juu yenu kumwamini, wala tansurunahu, na kumsaidia. Lakini kama inahitaji makongamano kama haya, juhudi kama wanazofanya wachungaji wetu, hawaogopi.
Amen.
Kule khalifa Uingereza, khalifa wetu mtukufu alikwenda kufungua msikiti fulani Ujerumani, wakawa wamealikwa viongozi wengi wa pale na Wakristo mbalimbali. Anaeleza kulikuwa na mama mmoja alikuja na mme wake. Sasa mume wake akawa anapiga zamu, kweli wewe unakwenda kwenye mkutano wa Waislamu wewe, utakwenda kulipue kwa humo. Basi yule mume wake alimwacha kwa shauri yake. Kwa yeye akawa amepaki gari mbali kule, anasubiri tu wakati wote lile bomu lilipuke pale, aje akachukue maiti ya mkewe. Baadaye kwa vile namuona mkutano umeisha, anatoka mkewe kwa furaha sana na nini. Yule mke ndo akaeleza siri kwamba mume wangu bana amebaki kule, ameogopa kabisa kuja hapa. Najua ni dini watu wachinja chinja, utakuta watu na majambia humu ndani, sio ndio Kristo ya kama. Sasa watu wengi wanaogopa Islamu kwa njia, lakini wale watu ambao walikutana na Waislamu Ahmadiyya wanakuwa kipaumbele. Huyu bwana alikuja mpaka pale ofisini kwetu pale, alikuja mpaka kwenye kongamano letu la kitaifa pale. Kama unasema kweli, na kama unataka kuuona Uislamu wa kweli, basi utauona Ahmadiyya. Sinafuata ule Uislamu uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata wageni kutoka Najran. Kule Najran ndiko alikotoka Nabii Yona. Nabii Yona yule aliyemezwa na nyangumi siku tatu. Hata Yesu alitoa bishara. Walimuomba safari fulani, mwalimu asema, mwalimu, tunaomba ishara. Akamwambia kizazi kibaya chatafuta ishara.
Hakitapata ishara isipokuwa ya Yona, kama vile Yona alivyokaa siku tatu siku na mchana ndani ya tumbo la nyangumi, vivi hivi ndivyo mwana wa Adamu atakavyoketi siku tatu ndani ya moyo wa nchi. Alikuwa anatoa bishara kwamba hali yake baada ya tukio la msalaba itakuwa vile vile kama ilivyokuwa hali ya Yona alipomezwa na nyangumi. Alimezwa na nyangumi akiwa mzima, akakaa mle akiwa mzima, akamwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na nini, akatibika akatibika na akawaendea watu wake, na alikuwa anatoa bishara. Sasa walikuja maaskofu kama 40 hivi kutoka Najran kwenda Madina wakiwa wageni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliongea kwa upendo, siku kadhaa walikaa pale na walikuwa wakijadiliana, wanaongea mambo ya dini ndani ya msikiti wa Madina. Siku moja ikafika wakati wa swala, wale maaskofu wakamuomba Mtume, tunaomba ruhusa tutoke nje twende tukaabudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sinaenda kumwabudu Mungu. Sema hii mbona ni nyumba ya Mungu, abuduni tu Mungu ndani. Wakasema tuabudu sawa na mafundisho yetu. Sema naam, jinsi tunavyoabudu sisi. Basi wakaabudu ndani ya msikiti wa Madina. Hawakunajisika msikiti ule kama unavyodai baadhi ya mashehe, wanajisi. Wanafuata Uislamu gani? Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulioenzi na kuheshimu na kuona kwamba watu walikuwa ni watu watakatifu ambao wakiingia msikitini, msikiti unakuwa na baraka, wanamwabudu Mungu yule yule mmoja. Kwa hiyo waliabudu wale ndani ya msikiti wa Madina, na ndio misikiti ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ina spirit ile ile. Tunamkaribisha mtu yote, anakaribishwa katika msikiti wa Ahmadiyya, anakuja anabaruza, unakaribishwa. Haya ni mafundisho ya upendo aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo dunia iko katika mashaka makubwa, na hasa upande huu wa dini ndio unaotumiwa sana kupotosha amani, kutowesha amani. Watu wanatoa fatwa za ajabu ajabu ambazo ukizitizama huzikuti katika mafundisho hayo ya dini. Dini zote zilikuja kufundisha amani na upendo, watu kuishi pamoja na kadhalika. Yesu alipata shida sana ili kustawisha kitu kama hicho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisoma iliyomkumba, yale yaliyomkumba miaka 13 alipokuwa kule Maka yalikuwa ni nini? Ni kustawisha upendo na amani. Na alipohamia Madina, katika kustawisha hilo hilo, wale makafiri wakaamua kumfuata kule kule, ndipo Mwenyezi Mungu akamwamuru. Sasa unaweza kupigana vita ya kujihami, sababu hao watu umewafikiria kwa miaka 13 mpaka umewakimbia kule, bado wanakufuata huko. Sasa ukipigana nao hao utapata na msaada wa Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani inasemaje? Inasema jihadi ya Kiislamu iko pale kwa ajili ya kulinda makanisa, masinagogi, mahekalu, manyumba zingine za ibada na misikiti isihujumiwe, isiharibiwe. Mwenyezi Mungu aabudiwe. Hiyo ndio jihadi. Leo Islamic State wanakwenda na vunja, wanabomoa makanisa, manyumba mengine ya ibada na nini na kadhalika kwa jina la Uislamu. Uislamu gani ule ambao unakwenda kinyume kabisa na Uislamu ule uliofundishwa na Qur'ani tukufu, uliofundishwa na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaaga wale wanajeshi wake wanaokwenda vitani, anawaambia hala hala, huko mnakokwenda mtawakuta wakina mama, mtawakuta watoto, mtawakuta wazee, msiwadhuru. Mtawakuta watu ambao wamekaa ndani ya mamonaki yao, ndani ya makanisa yao, ndani ya mahekalu yao, ndani ya misikiti yao, wakimwabudu Mwenyezi Mungu. Msiwafanye kitu hao, peni ulinzi wote. Leo nini wanachofanya Islamic State kwa jina la Islam? Wanachoma moto, wanabaka kwa jina la Islam. Amani haiwezi kupatikana. Na ukishaona hali ya namna hii, basi elewa wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu tayari amekwisha mleta nabii. Mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aliutangazia ulimwengu kwamba yeye amemtuma kuja kutimiza bishara ile ya ujio wa Isa bin Maryam mara ya pili, kuja kufundisha mafundisho ya amani na upendo, na ishara zile za kupata matetemeko ya ardhi na nini, kuanguka kwa nyota, kila mmoja anayeshuhudia hii leo. Jua kupatwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pia hii ishara ilitokea mnamo mwaka 1894 Upande wa mashariki jua na mwezi vilipatwa mnamo tarehe zile zile alitabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Muhammad alipokuja alisema Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba alama ya kuja kwa Yesu mara ya pili ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa Ramadhani mwezi utapatwa, na tarehe 28 ya mwezi huu wa Ramadhani jua litapatwa, na hii ilipatwa upande wa mashariki na mwaka kesho yake ikapatwa upande wa magharibi, kama vile Yesu alivyosema, kama vile umeme uonekanavyo kutoka mashariki hadi magharibi, hivi ndio itakuwa ujio wa mwana wa Adamu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni kitu kimoja. Turudi kwenye maandiko yetu matakatifu. Tukirudi kwenye Biblia tukaisoma sawa sawa, utakuta kwamba utashangaa, kwa nini mimi niko mbali na Sheikh Bakri? Mimi nitashangaa nikirudi kwenye mafundisho ya Qur'an sasa, kwa nini mimi niwe mbali na mchungaji? Sisi wote tunatakiwa tuwe katika platform moja na kueneza hii amani na upendo, ili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atukubali na tuwe kitu kimoja. Karibuni tudumishe amani Tanzania, tudumishe amani ulimwenguni kote. Turudi katika vitabu vyetu vitakatifu, tuvisome kwa kina kabisa, ule mwongozo tutakaouona, basi wakati ule tuelewe kwamba tufuate ule mwongozo, tuwe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa haya. Haleluya, asanteni sana.
Jamani, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tumpe amina tena shehe. Ndiyo kanuni ya maisha ya utakatifu. Na hivyo kabla mimi sijaongea machache, naomba nitumie heshima hii ya kumkaribisha rafiki yangu Pastor Mseli, yeye azungumze kwanza. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Shehe rafiki yangu, ni kwa sababu tu jina lako mpaka niende shule. Bakri. Bwana asifiwe. Nipende kuambia mambo machache. Shehe kwa ufupi amejaribu kuonyesha kwamba walio watu wa Mungu, walio wa ufalme wanajulikana hata sasa. Hicho ndicho ambacho alikuwa anataka kukikazia, na sina shaka hata anayeweza kukutana naye mahali akasema hapa anapatikana Roho wa Mungu. Sasa niwaambie mambo machache. Hata mimi mwanzoni nilikuwa nawaogopa watu wanaoitwa Waislamu. Shehe, hata mimi mwanzoni nilikuwa nawaogopa. Hata hivyo niliongoka nilipokuwa kule mkoa wa Tanga, na hasa Tanga mjini na wilaya ya Muheza, na ndipo nikaanza kujua kwamba kumbe hawa watu ni wachunguzi wa maandiko, lakini kuna ambao wapotoshaji, wale manabii wa uongo wapo. Lakini niseme kitu shehe, mimi masomo yangu ya theology, yani BA in theology, ilinihitaji kwenda kufanya masomo katika misikiti. Kwa hiyo nilifanyia msikitini mimi. Kwa hiyo pale ndipo nilijifunza upendo wa hawa watu, wale waliojitolea kweli kweli kwa ajili ya Mungu, hawana kuchanganya na vitu vingine. Isipokuwa rafiki yangu, tungekuwa huko ndani huko, ningekuuliza kwamba kuna kitu kinaitwa elimu dunia, kuna kitu kinaitwa elimu akhera. Ningetaka unifafanulie na uniambie kama ninaweza nikasomea zote au naweza nikasoma mojawapo, lakini hayo utaniambia siku nyingine. Sasa hawa watu ni watu wazuri, na ndio maana tumewaita. Isipokuwa sasa niwaambie Wakristo wenzangu, Sisi kwa kuungana na hawa watu, sisi Waadventista wa Sabato kuungana na hawa watu, basi Wakristo wenzetu wanatusukuma kwamba sisi sio nini? Wakristo. Kwa hiyo hata sasa tunapoungana na ninyi, sisi tunakosa marafiki, tunaitwa Waislamu. Halafu tukienda kule na nyinyi mnatusukuma, mnasema hao ni Wakristo, wakati sisi tunachokifanya ni kunena kwa ajili ya nani? Ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Tutakukaribisha tena, tunawakaribisha tena, na hata sisi kama tukipata nafasi, mkitualika, tutakuja. Maana sisi ni watu wa kitabu, tunapaswa kujifunza mambo yote, halafu ili tumjue Mungu wetu wa kweli. Bwana asifiwe. Nimalizie kwa kusema hivi, Pastor Elisha, ninakushukuru sana kwa kutuletea wageni wa maana kiasi hiki. Sisi sote ni wasafiri wa kwenda mbinguni, tujitahidi tumpinge shetani, tuambatane na Kristo hadi tutakapoingia katika ufalme. Bwana awabariki, Bwana awajalie, Bwana atuongoze wote kwa pamoja, tusikate tamaa hadi tutakapoingia kwenye ufalme.
Asante sana Pastor kwa maneno mazuri. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa jioni ya leo? Mungu awabariki sana, na nami nitumie tu maneno machache haya ya kumshukuru kwanza Mungu ambaye peke yake ndiye anayetujalia kukusanyika hapa, lakini pia ndiye Mungu aliyetupatia nafasi ya kukutana na marafiki zetu jumuiya ya Ahmadiyya, marafiki zangu wapendwa Waislamu, na kama ilivyo sheria na agizo la kanisa la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na nani jamani? Ambao mtu ambaye hatokuwa nayo hatumuona Mungu. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida kanisa la Mungu kuhubiri amani kwa mataifa, kujenga umoja na watu wengine, ikiwa ni lengo moja tu kutimia kwa maneno ya Yesu ambayo rafiki yangu Sheikh Bakri aliyasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura 24 mstari wa 14, ambayo inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa na kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo kuwepo katika mikutano ya leo na katika kongamano letu hili fupi na marafiki zangu wapendwa Waislamu ni ishara ya kwamba kutafuta amani na watu wote ndicho kinachoweza kuimarisha taifa kuwa na ukomavu wa amani. Jamani, Bwana asifiwe. Na kutafuta kuwa na amani na watu wote ndivyo kunavyoimarisha umoja na amani katika taifa la Tanzania tulionao. Na ukisoma pia katika Qur'ani, Sheikh Bakri katika sura Maida sura ya 5 aya 82 inasema, na kwa hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni wale Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawakuta walio karibu zaidi na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Jamani, Bwana asifiwe. Qur'ani inasema sisi ni Wakristo, anasema kwa sababu wao hawatakabari, wakijua haki huifuata. Kwa hiyo kumbe amani iliyonenwa katika Biblia ndiyo amani pia iliyonenwa katika Qur'ani ya kwamba Wakristo marafiki zao wa karibu ni Waislamu. Na hata historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake aliwahi tembelea katika nchi za Yemen. Marafiki zangu Waislamu wanafahamu ya kwamba alikaribishwa na baadhi ya Wakristo na baadhi ya Mayahudi, na hivyo akaishi kule kwa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Bwana Jabiri kwa muda mrefu, na hivyo akawa na umoja na amani, na hii ikaendelea kuleta umoja na mshikamano katika maisha tuliyo nayo. Na hivyo marafiki zangu wapendwa watukufu Waislamu na marafiki zangu washiriki pamoja na kanisa la Mungu, ishara hii ya kuwa karibu na marafiki zangu Waislamu ni kutimiza agizo la Yesu ya kwamba enendeni mkaihubiri Injili kwa kila taifa, kila mtu, kabila na jamaa. Na kwa sababu maneno yote yaliyozungumzwa na Sheikh Bakri katika jioni ya leo ni ishara ya kwamba yanaonyesha kuja kwa Yesu ni karibu, lakini tujiandae mimi na wewe. Na hivyo Sheikh Bakri, Mwenyezi Mungu akujalie.
Mwenyezi Mungu akujalie pamoja na mzee Jumanne Rajabu pamoja na rafiki yangu hapa pamoja na Waislamu wote na hata Waislamu wa Chamwino pia, kwa umoja wenu ambao tumekuwa katika mikutano hii ni ishara ya kwamba tutaendelea kuwa na amani na umoja katika taifa letu, na tutawashauri mashehe pia pamoja na wachungaji kuhubiri amani katika taifa hili. Amani ikisimama na ikadumu amani, injili ya Kristo itahubiriwa. Jamani, Bwana asifiwe. Mataifa watampokea Bwana na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na amani na upendo katika taifa itadumu, na Mungu atalineemesha taifa la Tanzania. Sasa baada ya kusema maneno hayo, nitumie nafasi hii, maana kawaida ya Waafrika hasa wa Tanzania, mgeni akija kwako, jamani, si lazima aondoke na akishika mkono hata zawadi. Kwa hiyo na sisi tumeandaa zawadi kwa ajili ya marafiki zangu watukufu wa Islam, na hiyo zawadi hii nitaomba tu mchungaji wangu rafiki yangu Pastor Mseni pamoja na Pastor Kibasisi. Pastor Mseni nitashiriki naye pamoja na wazee wa kanisa wawili pamoja na mkuu wa mafunzo pia wa kanda, tutakuwa tukiwapatia zawadi ya marafiki zetu wapendwa Waislamu. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwa sababu wanayo majukumu mengi pale msikitini, baada tu ya kumaliza kuwapatia zawadi hiyo, tutawaruhusu kwa mikono ya umoja kabisa ya kwamba wanaweza kurudi na kuendelea na majukumu ya siku nzima ya leo. Lakini zaidi tunawakaribisha tena kwa mara nyingine. Nimewahi kwenda mara nyingi katika msikiti wa marafiki zangu Waislamu, na kingine shehe ambacho hakukisema hata kwenye sikukuu iliyopita shehe, na nilikuja pale msikitini. Kwa hiyo ni marafiki ambao tumekuwa nao kwa pamoja sana. Mwenyezi Mungu awajalie, Mwenyezi Mungu awatakabalie neema yake, na inshallah siku moja tutamani kukutana katika kile kiti cha rehema. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wataombea Sheikh Bakri pamoja na Waislamu wote kabisa Tanzania ya kwamba siku moja asubuhi ya pekee tukutane katika uzima wa milele. Hiyo ni mikono ya dua ambazo zinaombwa na marafiki zetu na ndugu zetu wapendwa, na sisi kama ndugu zenu wa Kristo. Na hivyo sasa nimwombe Sheikh Bakri kwa heshima hii pamoja na rafiki yangu Pastor Mseli tushuke tu hapa chini, na nitamwomba mzee wangu mzee Jumanne Rajabu, tutasimama tu hapa, tutawapatia zawadi hiyo. Baada ya hapo tutawaruhusu waweze kuondoka. Fundi mitambo anaweza akatusaidia ikiwa kuna wimbo wimbo. Jamani, Bwana asifiwe. Na marafiki zangu wapendwa, mzee Jumanne Rajabu pamoja na Sheikh Bakri, tunayo zawadi fupi ambayo tunatamani kuwagawia. Zawadi hii ni vitabu ambavyo vinaeleza afya na uzima, jinsi ambavyo Mungu anahitaji tuishi kuwa na afya na siri za mafanikio katika afya zilizo bora. Lakini pia tunawapatia zawadi nyingine ambayo hii inaitwa Tumaini Kuu. Wakati ulimwengu unakata tamaa, Bwana anaweka tumaini kwa watu wake. Kwa hiyo mtakapokuwa mmevipata, tumewapa vitabu vingi kwa sababu tunajua marafiki zetu Waislamu wengine hawakufika. Hivyo tunaamini kwamba vitafika msikitini na vitagawiwa. Mwenyezi Mungu awajalie. Naomba pasta sasa vichukue, chukua vitabu hivyo nasi tutawagawia.
كفي زمني وكففنا أعطينا اليوم